Nimalizie kwa kusema Mheshimiwa Rais, huu ndio mkoa ambao kaka yangu Daktari Nchimbi atakuja kukuletea idadi ya kura nyingi zilizopatikana kwenye uchaguzi wetu. Haya nasema kwa sauti ya unyenyekevu mkubwa, kwa sababu najua mkutano huu sio wa siasa, lakini nakuhakikishia Mheshimiwa Rais utapata kura nyingi sana, na wabunge waliokaa wa mkoa wetu wako upande huu. Nafikiri naomba msimame tu Mheshimiwa Rais awaone tena. Na mbunge mwenyeji wa jimbo hapa yuko wapi? Mheshimiwa Gambo. Kaka wapi? Tunaye mbunge wa jimbo hapa mwenyeji. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, najua Mheshimiwa Gambo hapendi makubwa, atakuwa amekaa sehemu ya wananchi kidogo, wapiga kura. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kusema umetupatia elimu ya matumizi ya nishati safi, na matumizi hayo umenielekeza, na hili nimeona niseme mbele ya wananchi wote, umenielekeza vijana na wapishi wote wanaochoma nyama katika mkoa wa Arusha, yale majiko walioyatumia jana niwapatie, kwa kuwa ni majiko mazuri yanatumia nishati safi. Na mimi Mheshimiwa Rais nakuahidi ya kwamba kila wilaya wachomaji wa nyama watayapata majiko na tutawapa elimu ya kutosha kuhakikisha kwamba kazi njema inayofanyika inaendelea kutunza mazingira yetu pia. Na kukaribisha tena Mheshimiwa Rais kwa furaha kubwa nilionayo, na nawashukuru sana wananchi wa mkoa wa Arusha kwa kipindi chote, na tumeomba pia Mheshimiwa Rais yale mabanda yaendelee kutoa huduma mpaka tarehe 11 ili wananchi wenye migogoro waendelee kuhudumiwa, wananchi wenye mahitaji mbalimbali ya elimu waendelee kupata elimu, na ile mifuko na wakina mama wanaoonyesha bidhaa zao waendelee kuonyesha. Mheshimiwa Rais, Arusha kwetu kila siku ni sherehe, na hatumpendi mtu yoyote zaidi ya mtu anayetuletea pesa, na wewe ndio tunayekupenda. Asante sana.